Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo ni maono juu ya gombo lirukalo, na hii ni laana juu ya mwivi na aapae kwa uongo. Ni maono juu ya gombo lirukalo, na hii ni laana juu ya mwivi na aapae kwa uongo. Tuangalie ndugu mtazamaji, moja kwa moja nini maana ya gombo la chuo lirukalo aliloliona Zekaria. Tuone nini maana ya gombo la chuo aliloliona Zekaria. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, hili gombo ambalo ni chuo kilichokuwa kinaruka ni maneno ya Mungu aliyoyaona Zekaria, na uthibitisho kwamba haya ni maono tu ya kile alichokiona Zekaria, lakini kuna utofauti mdogo tu ambao unaweza ukatofautiana na ukimsoma Ezekieli. Ezekieli naye kadhalika aliliona gombo la chuo lirukalo, naye akapewa maelekezo juu ya gombo hilo, akaambiwa lisha tumbo lako hilo gombo, lisha tumbo lako hayo maneno ambayo Ezekieli naye aliliona hilo kama Zekaria alivyoona. Lakini Ezekieli yeye aliambiwa lisha tumbo lako gombo hilo, na alipokwisha kulisha tumbo lake akaambiwa nenda ukaseme na watu wangu maneno ambayo yalikuwa ndani ya chuo hichi cha Biblia. Chuo hichi cha Biblia ambayo ni maneno ya Mungu yaliyo ndani ya chuo cha Biblia. Basi Zekaria yeye ndivyo alivyoona gombo lirukalo ambacho ni chuo cha gombo lirukalo ambao ni chuo cha Biblia. Maanake aliona maneno ya Mungu ndani ya Biblia. Ule mstari unayefuata, baada ya kuona kwamba gombo hili la chuo lirukalo ni maneno ya Mungu aliyoyaona Zekaria ndani ya Biblia, tuanze kuona maandiko ya somo letu juu ya uthibitisho wa kile alichokiona Zekaria katika Zekaria 5 ule mlango wa kwanza hadi ile aya ya pili. Basi nikainua macho yangu. Huyu ni Zekaria akainua macho yake. Tena nikaona natazama gombo la chuo lirukalo. Akaona gombo la chuo lirukalo, ambao ni maneno ya Mungu yaliyo ndani ya chuo au yaliyo ndani ya Biblia. Hapa alipomaliza kuona haya maneno ya Mungu yaliyoko ndani ya Biblia, hapa tunaona yeye aliyaona, alafu malaika akamuuliza. Ukiangalia kitabu mstari ule wa pili, Zekaria 5:2, akaniuliza unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lirukalo. Huyu Zekaria yeye alichokuwa nakiona ni gombo la chuo lirukalo na urefu wake ni dhiraa 20. Kwa ili neno la Mungu lililoko ndani ya Biblia lilikuwa linaenda kwa urefu wa dhiraa 20.
Na dhiraa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni kipimo. Ni kipimo cha ili gombo lililokuwa linaruka kwa urefu wa hii dhiraa 20. Hivyo lilikuwa lina urefu wa kuwafikia watu, lilifika kwao kama kipimo cha dhiraa 20 kuwafikia watu. Lakini ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kuna mtu mwingine unaweza ukawa unasema urefu huu wa ridhaa, urefu wake ni dhiraa 20. Ukisoma maandiko matakatifu pia katika Isaya utaona Mungu anapenda wanadamu wapate kutambua neno la Mungu kwa marefu na kwa mapana, kanuni kwa kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Hivyo kipimo cha dhiraa 20 kwa urefu, ndivyo mtu unaweza ukakutana na mtu akakueleza kwamba hebu niambie jambo hili kwa kirefu. Kwa aliona kwa urefu wa dhiraa 20 kuwafikia watu hawa. Na tunaona na upana wake ulikuwa ni dhiraa 10. Hivyo kipimo cha urefu kilikuwa ni 20. Kipimo cha dhiraa, kipimo cha upana wa neno hili la Mungu aliloliona kilikuwa ni upana wa dhiraa 10. Ndio maana tunarudi kusema Mungu anapotaka watu waelezwe juu ya neno lake ambao ndilo aliliona Zekaria, lina upana, lina upana kwa mtu kuelezewa, kwa kumpa ili aweze kuwa yule mwenye fikra fupi apate upana wa lile neno ambalo Zekaria aliliona. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kuna upana kidogo wa hili neno kuwafikia wale ambao wanaweza wakawa hawezi kuelewa sana kwa kifupi, na upana wake wa kuelezea tunaona ni dhiraa 10 na urefu wake, maanake mtu kumweleza kwa marefu zaidi ilikuwa ni dhiraa 20. Na hapa tunaona baada ya maelekezo haya, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuangalie majibu ya malaika kwa kile alichokiona Zekaria. Baada ya Zekaria kuona hili gombo la chuo na urefu wa dhiraa 20 na upana wake dhiraa 10, ndipo tunaona malaika akamjibu, akampa. Tuangalie majibu ya malaika kwa kile ambacho amekiona Zekaria katika kitabu kile cha Zekaria 5 mlango wa 3. Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote. Hivyo urefu wa dhiraa 20 ilikuwa ndiyo laana inayopaswa kwenda juu ya nchi yote kwa urefu wa dhiraa kuwafikia wale walengwa waliopaswa kukumbana na laana hii, na mapana ya kuwafikia juu ya kile kilichoonekana laana kiwafikie kwa upana wa dhiraa 10 kuwafikia. Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokao kwenda juu ya uso wa nchi yote. Hivyo kile alichokiona ambao ni gombo la chuo, anapata kuelezwa kwamba ni laana itokao kwenda juu ya uso wa nchi yote kwa urefu wa dhiraa 20 na kwa upana wa dhiraa 10. Maana kwa hiyo kila aibai, kwamba hii laana imetoka kwenda kwenye uso wa nchi yote. Kwa hiyo kila aibai atatolewa kama ilivyo upande mmoja. Hivyo kila aibai atatolewa kama ilivyo upande mmoja. Na kwa hiyo kila aapae Atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na ukisoma mpaka katika kile kitabu cha Zekaria 5 mlango wa 4 anasema nitaituma itokee. Kwa hapa Mungu anaituma itokee kwa yeye aibaye, na ataituma, na anasema nitaituma itokee kwake yeye aapae kwa uongo, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi. Kwa hapa anazungumziwa mwivi, na katika nyumba yake yeye aapae kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Hii ndiyo laana ambayo Nabii Zekaria aliona maono ya gombo lirukalo na malaika akamjuza hii ni laana iendayo katika nchi yote, na inamuendea mwivi na inamuendea yeye aapae kwa uongo kwa jina la Bwana wa majeshi. Tuangalie uthibitisho wa kimaandiko kwa yeye aibaye. Nini? Tuangalie uthibitisho wa kimaandiko kwa yeye aibaye. Nini na yeye aapaye ni nini kwa uongo mpaka laana imetoka. Yeye anaapa nini? Hapa tunaona kwamba tuangalie uthibitisho wa kimaandiko kwa yeye aibaye. Anaiba nini? Na yeye aapaye kwa uongo mpaka hii laana itoke, anaapa nini? Tuangalie kwa yeye aibaye ni nini ambacho ameiba mpaka hii laana ipate taifa au ipate nchi yote. Ukisoma katika kile kitabu cha Malaki, ukimwangalia Malaki 3 na ule mstari wa 8 hadi wa 9, utapata kujua laana hii inaenda kwa mwivi na ni nini ambacho amekitenda mpaka hii laana iende kwa mwivi. Malaki 3 ule mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Hivyo Mungu anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Hivyo laana hii inaenda kwa mwivi ambaye pia kadhalika anamuibia Mungu zaka na dhabihu. Na muda ulikuwa hautoshi. Unaweza ukawa unaiba hata muda wa Mungu, unaiba hata siku ya kumtumikia Mungu, aliposema siku sita mtafanya kazi na siku ya saba itakuwa ni siku ya mapumziko, kusikiliza neno la Mungu. Hivyo tunaona kwamba moja ya laana ambayo inamwendea mwivi ni nini ambacho mwivi huyu anakuwa amekitenda? Ni kuiba zaka na dhabihu. Na ule mstari wa 9 anatuambia katika Malaki 3:9, ninyi mmelaaniwa. Kwa mtu huyu ambaye ni mwivi, imethibitishiwa kwamba wivi wake anaofanya, wizi wake anaofanya, amelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Hivyo tunaona malaika akamwambia Zekaria, kile unachokiona ni laana iliyotoka kuwaendea nchi hii yote kwa mwivi. Mwivi tukaona ni yule ambaye anajikuta anamwibia Mungu zaka, anaiba muda wa Mungu, anaiba siku hata moja ya kutafuta uso wa Mungu, na anapelekea kwa huyu mwivi kujikuta anatimiza hili neno la hii laana kumfikia katika Malaki 3:9 ikisema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Hichi ndicho ambacho kinaikumba taifa: laana, kukosa mvua kwa wakati wake, kukosa vitu muhimu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa kulingana na wivi na muda ambao watu wanaiba wa Mungu na mengineo mengi. Muda ulikuwa hautoshi, tungeweza kuelezana. Basi moja kwa moja tunaenda kwa huyu ambaye naye ameelezewa kwamba naye aapae kwa uongo. Ni nini ambacho huyu naye aapae kwa uongo anaapa kwa namna ipi mpaka ya mkabili hayo yote? Utasoma nami Yakobo 5 ule mstari wa 12. Tunapata kuona na huyu naye ni nini anachokitenda katika Yakobo 5 na ule mstari wa 12. Inasema, lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu, ama msije mkaangukia laana. Maana mnapojikuta mnaapa kwa uongo, na huku tunasisitiziwa kutokuapa kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kitu chochote, na kuapa kwa jina la Bwana wa majeshi. Hilo nalo ni moja ya kujikuta wanaotenda hayo wanaangukia hukumu. Kama mnavyoona watu wanaapa kutenda haki kwa watu wa nchi tofauti tofauti duniani, lakini haya hawayatekelezi. Hiyo ndiyo laana ambayo malaika alimwambia Zekaria imeachiliwa juu ya nchi yote, ni ndani ya taifa hili la Tanzania na kadhalika na nje ya taifa hili, wote watakumbana na adha ya laana hii kwa mwivi na yeye aapaye kwa uongo. Tunaangalia hitimisho la somo letu kwa maono aliyoyaona Zekaria tena kwa habari ya kitu ambacho malaika anamuoji, umeona nini? Katika Zekaria 5 ule mstari wa 5 mpaka ile aya ya 11. Ndipo ule malaika aliyesema nami akatokea akaniambia, inua macho yako sasa uone ni kitu gani kitokeacho. Hapa tena Zekaria anaambiwa inua macho yako uone tena ni kitu gani hichi kinatokea. Mstari wa 6. Nikasema ni kitu gani? Maana alipoinua macho yake akaona kitu. Alipoona kitu akamuuliza. Nikasema katika ule mstari wa Zekaria 5 mstari wa 6. Nikasema ni kitu gani? Akasema ni kitu hiki ni efa itokeayo. Ukiangalia vizuri, efa pia ni kipimo. Kuna kipimo cha haki, kuna kipimo cha upendo ambacho kinaelezea kama efa. Efa ni kitu ambacho kinapima, na hapa kinachozungumziwa ni matendo mazuri ambayo Mungu anapenda wanadamu wapimwe nayo na kadhalika. Tunaona pia hii efa pia imetokea kwa ajili ya kipimo cha kuangalia ni uovu kiasi gani ambao upo juu ya nchi, juu ya taifa na juu ya dunia kwa pamoja. Basi tunaona malaika akamwambia, hiki ni efa itokeayo. Tena akasema huu ndio uovu wao katika nchi yote. Kwa efa hii ilikuja kwa kuleta uthibitisho wa kile kilichopimwa ndani ya mwivi naye aapaye kwa uongo ndani ya taifa, nje ya taifa hili na kuona kwamba kimeleta matokeo ya uovu wa nchi yote. Mstari wa 7, Zekaria 5 mlango wa 7. Hivyo tunaona ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, efa hii iliyoonekana ni moja ya kipimo ambacho hichi kipimo pia kikaleta matokeo ya uovu, akijaleta matokeo ya haki zinafanyika, akijaleta matokeo ya mambo muhimu ambayo Mungu anataka ayaone kwa wanadamu mazuri yakitendeka, bali ameyaona mabaya, ndipo kikaleta habari ya uovu wa nchi hii yote. Zekaria 5 mlango wa 7. Na tazama talanta ya risasi iliinuliwa, na tazama mwanamke akae katikati ya hiyo efa. Ukiangalia vizuri ndugu mtazamaji, mwanamke kwa neno la kiunabii ni kanisa. Hivyo katika hii efa kuna kipimo ndani ya mwanamke ambaye ni kanisa. Kanisa linaweza likawa lolote lile ambalo unatambua kwamba hapa ni kanisa, mahali ambapo watu wanakutanikia. Kwa hichi kipimo kikaonekana pia yuko mwanamke aketie katika hiyo efa ambaye naye ni kanisa. Hivyo naye huyu mwanamke ilitokea pia efa hii kuwa ni kipimo juu ya kanisa. Ukiangalia ule mstari wa 8 akasema pia huyu ni uovu katika kanisa. Tena ile efa ikaleta majibu ya kuwa ya majibu ya kipimo cha wale walio ndani ya kanisa, na kanisa ni mwanamke. Tunaona mstari wa 8 anasema, akasema huyu ni uovu, akatupa chini, akatupa chini katikati ya ile efa. Kwa akachukua akatupa chini katikati ya ile efa, akalitupa lile jiwe la risasi juu ya mdomo wa ile efa. Baada hapo akatupa risasi. Unaweza ukasema muda mwingine mtu anaweza akakwambia huyu amenirushia maneno sana, ameachilia maneno juu yangu sana. Kwa namna nyingine maneno ni kama risasi, yanatupwa kwa mtu, yanaachiliwa kwa mtu. Ndio maana tunaona yaliachiliwa katika mdomo wa ile efa, kipimo ambacho ilikuwa ni haki ama akutimiza haki yote, au ni utakatifu uliopaswa uwepo ndani ya kanisa, au kwamba ni yale ambayo Mungu amekusudia kanisa litende kwa kushika amri zake na hukumu zake na kuzitenda, ili hali ikawa hayo hilo jambo alipo. Kwa kipimo cha efa kikaleta na huu nao ni uovu ndani ya kanisa. Ule mstari wa 9, Zekaria 5 mlango wa 9, nikiwa na hitimisha somo hili. Ndipo nikainua macho yangu. Hapa ni Zekaria tena akiinua macho yake. Nikaona natazama wanawake wawili waliotokea. Hapo hapo Zekaria akaona katika maono wanawake wawili wametokea, nao upepo ulikuwa katika mabawa yao. Kwa kulikuwa na upepo, nao upepo ulikuwa katika hayo mabawa ya hao wanawake, na mabawa yao yalikuwa kama mabawa ya korongo. Wakainua ile efa kati ya dunia na mbingu. Wakainua ile efa ambayo ni kipimo kati ya dunia na mbingu. Na tunajua kwamba efa ile katikati kulikuwa na mwanamke ambaye tumeelezea kwa neno la kinabii, mwanamke anawakilisha kanisa. Hivyo wanawake hao wawili wakainua ile efa kati ya dunia na mbingu. Ndipo nikamwambia ule malaika. Hapa Zekaria alipoona ile efa imeinuliwa kati ya mbingu na dunia, ndipo Zekaria akamuuliza yule malaika, aliyesema naye tangu mwanzo. Hao wanaipeleka wapi hii efa? Akajibu wakati nahitimisha katika kitabu cha Zekaria 5 mlango wa 11. Akaniambia wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari, yule aliye katikati ya ile efa. Anaenda kujengewa nyumba katika nchi ya Shinari. Tena ikiisha kutengenezwa atawekwa huko mahali pake mwenyewe. Hivyo unakuta mtu alikuwa na wingi wa watu, alikuwa karibu na watu, anapelekwa mbali kwenda kujengewa na kukaa katika nchi yake mwenyewe. Anatengwa mbali na vitu kadha wa kadha. Hii ni moja ya laana ambayo inaikumba pia kanisa, inakumba kadhalika nchi, kwa kile ambacho Zekaria aliona gombo la chuo lirukalo na urefu wake na upana wake. Hivyo ukisoma vizuri, ndugu mtazamaji, nchi ya Shinari katika Biblia tunaona wanadamu walipojikuta wamemkosea Mungu, walitawanywa, waliondoshwa, wakapelekwa mpaka Babeli, wakajikuta wameenda wakajikuta wamekumbana na adha ya kukabiliana na hali mbaya ya kimaisha kulingana na makosa waliokuwa wamemkosea Mungu. Na nahitimisha kwa kuona nchi ya Shinari ndiyo Babeli, ambapo wana wa Mungu walipokosea, Mungu akawahamisha akaambia, mtaenda kumtumikia Babeli na mtaenda kujenga nyumba humo na mtakaa humo, na asiyemtumikia mfalme wa Babeli huyo ataangamizwa kwa upanga, kwa njaa na kwa tauni. Ukisoma Mwanzo 11 ule mlango wa kwanza hadi ile aya ya pili, nikimalizia somo hili. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Hivyo wakajikuta wameenda nchi ya Shinari. Hivyo mtu unahamishwa, unakuta unaenda kutumikia kitu ambacho hukupaswa wewe kwenda kukitumikia, bali alipaswa kutumikia. Ndio unaona mstari wa 3 wasema wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji wa mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Hapa tunaona nini? Walienda nchi ya Shinari wakaona wajenge mnara wa Babeli. Hivyo ndivyo makosa yanapofanyika, laana inapotoka, unajikuta unaenda kutimiza neno la kiunabii kwa kuhamishwa na kwenda kujengewa mji mwingine katika nchi ya Shinari, ambao leo ni kule ni mji wa Babeli, ambako watu wa Mungu wana wa Israeli walipokosa walihamishwa na kwenda kumtumikia Nebukadneza. Barikiwe sana mtu wa Mungu ambaye umeweza kutega sikio lako kunisikiliza, ya kupasa uzae matunda yapasayo toba na ubadilike, ambaye ni mwivi na wewe uapae kwa uongo, ili laana hii isifike juu ya nyumba yako na kuteketeza mawe na boriti na kila kilichomo ndani yake. Amen.